Ni chini ya video hii unayoiangalia, chini yake kuna neno subscribe. Tafadhali bonyeza neno subscribe upate habari zetu mara kwa mara zinapotoka. Ni mizozo tu hapa, ni mikwaruzano tu hapa, ni marumbano tu hapa, yani vichapo tu hapa. Maadui wa Urusi inabidi waogope. Maadui wa Urusi inabidi wajue kwamba kisasi kitawafata, hata kama sio leo, hata kama sio kesho, au hata kama ni mwaka gani. Lazima maadui wa Urusi wajue hivyo. Na ili kujua hivyo, inabidi Urusi ianze kuwahifadhi, ianze kuwaorodhesha maadui wa Urusi. Kila adui yeyote wa Urusi inabidi ahifadhiwe kwenye hifadhi data, kwenye database awekwe. Yaani anamaanisha kama ni Mjerumani awekwe kwamba huyu ni adui wa Urusi. Kama ni Mfaransa aandikwe kabisa kwamba huyu ni adui wa Urusi. Kama ni Mpolandi aandikwe kabisa kwamba huyu ni adui wa Urusi. Baadaye Urusi ianze kulipiza kisasi mmoja baada ya mwingine. Si mwingine huyo ni mwamba. Huyu mwamba si mwingine ni Dmitry Medvedev. Jamaa mtata sana huyu Dmitry Medvedev. Katika chapisho lake la hivi juzi juzi tu kwenye mtandao wa Telegram anasema, ninataka kuzungumza juu ya jambo lingine. Hata hivyo, juu ya hitaji la kukumbuka simu za uhalifu, simu za wahalifu, simu za watu wa Magharibi, maadui zetu, mabaya yote wanayotutendea na kila jambo la shari wanalolifanya dhidi ya Urusi, na kuwaambia kwamba inabidi wajiandae kwa ajili ya kisasi, na Urusi inabidi jiandae kulipiza kisasi. Medvedev aliandika. Ni muhimu kutumia silaha ya adui mwenyewe. Licha ya idadi ya masuala dhahiri ya kisheria, inafaa kuzingatia kuunda hifadhi data wazi wazi, hifadhi data ya umma ya maadui wetu na data zao za kibinafsi. Hata kama ni watu binafsi, hata kama ni nchi, hata kama ni nani, inabidi awekwe kwenye hifadhi data. Na Urusi ijiandae kwa kisasi. Kisasi ni lazima, kisasi ni haki yetu, kisasi hakiepukiki. Vitendo vyao viovu kwa makusudio kabisa lazima vilipizwe, aliongeza Dmitry Medvedev. Kulingana na Medvedev, haki iko pale pale. Wafadhili wa ugaidi na wale wanaochochea ghasia watambulishwe, baadaye waadhibiwe, anabainisha Medvedev. Historia imejaa mifano ya kulipiza kisasi kucheleweshwa, aliongeza, akibainisha harakati za Umoja wa Kisovieti za Leon Trotsky au mshirika wa Nazi wa Kiukraini Stepan Bandera. Urusi ikiwafuata magaidi na wasaliti katika nyakati za kisiasa, na Marekani na nchi nyingine za Magharibi zikilenga adui zao katika nyakati zinazotaka zenyewe. Alisema Medvedev, jambo la muhimu ni kutoepukika kwa kulipiza kisasi, ili kila kiumbe bila kujali taifa lake, bila kujali imani, bila kujali uraia na nafasi yake, aliyefanya uhalifu dhidi ya nchi yetu na dhidi ya watu wetu ajue kwamba kinakuja na kugeuka katika panya mgonjwa na wasiwasi wa paranoia. Lazima wakome, lazima waangamizwe. Muda ukifika lazima kisasi kiwakumbe, bila kujali anaumwa, bila kujali ni mzima, bila kujali uchumi wa nchi uko vipi, bila kujali nchi na majanga kiasi gani. Lazima nchi yeyote, lazima mtu yeyote aliyetufanyia mabaya, ubaya wake urudishwe kwake. Operation kama hizi hupangwa kwa uangalifu na hazifanyi kazi kila wakati, lakini zinahitaji kufanywa. Hii ni muhimu sana kwa ajili ya haki ya mwisho na kuwakumbuka waasiriwa wasio na hatia, Medvedev alibainisha.
Medvedev ambaye ni msomi wa sheria katika elimu alichukuliwa kuwa huru na nchi za Magharibi pale alipokuwa rais wa Urusi kati ya mwaka 2008 na 2012. Baada ya hapo, Medvedev aliendelea kuhudumu kama waziri mkuu wa Urusi hadi mwaka 2020. Mwaka 2020, Vladimir Putin alimteua Medvedev kuwa mkuu wa Baraza la Usalama la Kitaifa. Huyu jamani mtata sana huyu. Kauli zake ila mimi kuna kauli moja ya Medvedev huwa naikumbuka. Alisema kwamba kwenye hii dunia hakuna nchi ya kuizuia Urusi. Medvedev alisema kwamba duniani kuna nguvu mbili tu, kuna nguvu mbili tu duniani. Nguvu ya kwanza ni nguvu ya Mwenyezi Mungu. Hiyo nguvu haipingiki, hata aje nani, hata kije kitu gani, au hata watengeneze kitu gani, au hata sayansi hapa duniani iendelee namna gani, hakuna jambo linaloweza kuangamiza nguvu ya Mwenyezi Mungu. Hiyo ndo nguvu ya kwanza aliyoitaja Dmitry Medvedev. Akasema na nguvu ya pili ni makombora ya Urusi. Anayeweza kuyazuia makombora ya Urusi ni Mwenyezi Mungu peke yake, lakini hakuna kitu kingine duniani, hakuna nchi nyingine yoyote ile duniani inayoweza kuzuia makombora ya Urusi. Kauli zake ni tata sana Medvedev. Hatani na mambo mengine anayoyaongea yanatokea kweli. Moscow inapaswa kuanza kuweka pamoja hifadhi data ya maadui wa Warusi na kuwaweka kwenye taarifa ya kuadhibiwa. Kuepukika haiwezekani, lazima walipie kwa makosa yao. Rais wa zamani na mkuu wa Baraza la Usalama la Urusi Dmitry Medvedev anasema. Medvedev kwa muda mrefu amekuwa mkali kwenye mzozo wa Urusi na Ukraine, na alianza chapisho lake la hivi punde la Telegram kwa kukosoa machafu mabaya katika nchi za Magharibi, nchi ambazo zinatetea kuiruhusu Kiev kushambulia deep inside Urusi kwa kutumia silaha za NATO. Ndipo alipochafukwa Dmitry Medvedev, ndipo aliposema sasa tunaandaa database. Kila adui yetu na kila uchafu wake utawekwa pale, utabaki hata iwe lini, atatafutwa na atalipizwa tu yale anayoyatenda, kisasi kitamwandama. Huenda hii ilikuwa ni marejeo ya Mirotvorets, tovuti yenye sifa mbaya inayohusishwa na serikali ya Ukraini ambayo imekuwa mwenyeji wa hifadhi data ya wanaodaiwa kuwa maadui wa serikali ya Ukraini tangu mwaka 2014 kufuatia mapinduzi yaliyoungwa mkono na Marekani mjini Kiev. Marekani mwaka 2014 iliandaa machafuko nchini Ukraine, machafuko yaliyouondoa utawala halali wa nchi ile. Wakawekwa watawala wanaoisikiliza Marekani, na ndo chimbuko haswa la mgogoro uliopo. Mgogoro kati ya Urusi na Ukraini ulianza mwaka 2014 baada ya mapinduzi yaliyofanyika nchini Ukraine, mapinduzi yaliyosimamiwa na Marekani, mapinduzi yaliyopingwa vikali sana na Urusi. Idadi ya watu kwenye hifadhi data wameuawa na ujasusi wa Ukraini, na hivyo kumfanya Mirotvorets kuwa mfuatiliaji wa orodha ya mauaji ya Kiev. Haijawahi kushutumiwa ama na serikali ya Ukraini au waungaji mkono wake katika nchi za Magharibi. Ukraini ina database ya watu binafsi inayohisi kwamba ni maadui hasa wa nchi ile, wanauawa mmoja baada ya mwingine na hakuna lawama kutoka nchi za Magharibi zinazoelekezwa kwa Ukraine. Sasa Urusi inataka ipanue wigo, itaweka watu binafsi, itaweka na nchi.
Na kila mmoja atalipizwa kutokana na ubaya aliyotenda.